Anza kwenye 99.0 right now, toka pande za Naka tunasikika. Tuko na King of the City, msanii mkubwa kabisa town. Bana, kuna kitu ambayo imenifurahisha kabisa kuhusiana na safari yako ya muziki.
Yeah.
Miwaga mtu honest kabisa yani.
Ni kweli.
Part 2 ya Mtete of course imekuweka kwenye list na Jux right now. I said that kwenye Fiesta hii wiki kabisa.
Ah, yeah, ni jambo kubwa sana.
Jux alifanya ile part 2 ya zaidi ikaendelea, na naamini kwenye album yake, the Love album, maybe kuna part ya tatu huko pia.
Yeah. Yeah.
Ipo kabisa town. Sondeka iko part 2 right now ya Naiboy. Of course pia kuna part 2 ya Dodoma, vitu kama hivyo pia ipo kabisa mtaani.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ni story ambayo inaendelea. Hii ni skill ambayo sio msanii wa kawaida anaweza akawa nayo.
Yeah.
Kuna watu wanaishiwa ideas hapo hapo tu after dakika 3, lakini umeendeleza yako inaendelea.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Hapa kwenye part 2 ya Mtete sisi bado unajaribu kumintroduce kwa maisha yako, you understand?
Yeah. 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 Anikubali, nimemwambia hujazoea kukunywa chai turungi, si unakunywa turungi bila sukari.
Hujazoea kunywa chai. Hali yako sio kama ya zamani.
Sio kama ya zamani, niambie umechakaa, sivyo ndivyo nilikuchukua. So najaribu kumuonyesha, yani ni part tu kweli, hiyo idea zimeshikana kabisa, yani zimeshikana.
Zimeshikana kabisa yani.
Ukiangalia ni after dem mwenyewe ameintroduce nakutaka, ananiambia nakutaka we. Baadaye sasa nikamwambia umenikuta nikubali na wasiwasi, akanikubali.
Utanikubali venye nipo hivi.
Mwisho nikampeleka nyumbani.
Uko na yeye nyumbani sasa.
Niko naye nyumbani sasa.
Mahali unakaa kabisa kabisa.
Namwambia mimi nafurahi napokuona, ni sina hiyo kitu yenye unaweza taka, sina, yani ukihitaji kitu yote siwezi pata, but upendo, niko na upendo nitakupatia.
Upendo nitakupa kabisa yani.
Yeah.
Kuna uwezekano pengine, of course, hii ni story ambayo utazidi kupiga, pengine ukubwa wa sisi utakuelekeza kwenye part 3 ya hapa.
Yeah. Yeah, pia mwisho wa siku nitasikiza watu, nitasikiza mashabiki wanavyosema, wakihitaji hata part 6, hata 7.
Itakuwa.
Mimi nasemaga mimi ni tajiri wa mashairi, mimi ni kampuni, haiwezi nishia.
Na hizi ishia kabisa kabisa.
Yeah.
Of course ndo ngoma ya kwanza kabisa toka Nax Vegas zenye style kama hiyo, by the way.
Yeah, asante.
Mtete kuja na part 2, hakuna nyingine tena yani.
Ni kweli.
Historia inaandikwa na watu wa kawaida, wasanii wapya right now.
Yeah.
Kuna face mpya wasanii kwenye TV, NYOTA MFALME saizi pia Koku ndo imekuwa viewed sana Nax Vegas, unaelewa?
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba mtu anaweza akatokea tu akajiamini akafanya sawa kwenye nafasi ambayo atajikritia yeye mwenyewe ama atapata kila kitu iende sawa sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona kama wewe NYOTA MFALME na Party Ropasa ndo future ya mziki ya Nax Vegas, ndo kama ambassador saizi.
Yeah. Kabisa, hiyo ndio kitu ambao nasema, na sio sisi tunasema, mwisho wa siku ni mashabiki ambao wanasema.
Right.
Kwangu mimi nikisema kuna kitu moja ambao niliapa nikisema pande yangu, nikaapa mwisho wa siku nataka kufanya mapinduzi.
Mapinduzi, revolution yani.
Ya, ukikumbuka kwa interview nilikuwa nimesemaga hivyo tena, nataka kufanya mapinduzi, nataka kutengenezea wasanii ambao wako kitambo hawajiwezi, nilikuwa nataka niwatengenezee njia nzuri, sio rough road ambao sisi wenyewe tunapitia sasa hivi.
Tumepitia hii hapa yani.
Ya, nataka tufanye hivi, uko Nakuru, msanii ambaye uko Nakuru anaweza nunua gari yake, anaweza jenga. Yani muziki, sanaa ya Nakuru iweze isiwe kama zamani yani.
Kupitia mziki.
Zamani tumewestiwa kabisa na wasanii ambao wamekuwepo yani. Ya.
Zamani wasanii ambao walikuwa pale
Walijipenda, walipenda tumbo zao tu na wana bidii kabisa kabisa kabisa.
walipenda tumbo zao. Naona bidii kabisa.
Yeah.
Kama kina nani walikuwa pale? Of course ukisema wale walikuwa zamani, Panya mtu ana celebrate birthday yake leo pia.
Yeah.
Happy birthday Badman Panya, ambao alikuwa zamani pia. Bado kuna Tefera kwenye hiyo list ya legend.
Yeah. Yeah.
Juice ameanza kitambo kidogo, Skymer ameanza kitambo kidogo.
Yeah.
Wao ndio walikuwa na ubinafsi yani.
Tukitoa Tefera hapo, ni msanii ambaye anatoa hata Tefera ana heshima zake huyo, lakini saa wengine unakuta kwamba wapo wapo tu kimashairi wafanyikazi.
Tefera kuna heshima zake yani. Wapo hapo tu.
Sisemi na bifu, lakini naongea ukweli, kitu ambao niko nao kwa mwangu ni hawafanyi bidii kabisa yani.
Na wafanye kazi.
Hawafanyi bidii, si mashairi tu, wapo tu juu ni wapo tu.
Wapo tu sababu wapo tu yani.
Yeah.
Skymer ulikuwa naye hapa kipindi unachukua anachukua certificate yake ile, mkavibe kabisa, akasema kwamba mnafaa mfanye mkono vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnaongea na Skymer mpaka saizi?
Skymer ni mtu uko busy yani.
Ako busy kabisa yani.
Mnaweza mtumia kubrutiki, unacheki. So mwisho wa siku vitu kama hivyo, ni mtu uko busy, naelewa yuko busy.
Amekupiga blue tick.
So Tutafanya tu, tutafanya, time ikifika tutafanya.
Time ikifika itafanya. Lakini saizi tuonyeshe it's possible yani kuwa na dunia nyingine tena ya mziki toka pande za Nax Vegas.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's right kabisa. Number 10 right now, Matuta Free Ranza. Rekodi yako hiyo hapo pia.
Yeah.
Pande za Free Yere mkafanya video ikaisha kabisa kule kule pia.
Nashukuru. Yeah.
Bado pia kwenye ile description ya video yako ya sisi pia kuna hashtag ambayo umeanzisha saizi, Nakuru to the world ile yani.
Yeah. Nakuru tuna vitu vyote ambavyo tunaweza tumia na ikawezekana kwa video, si lazima tutoke nje ya Nakuru. Wakati nilienda kufanya video ya Mtete ilinifunza, maana nikaenda kwenda Mombasa nikaona siku kama kwetu tu.
Walikufunza.
Mwisho wa siku nikaona vitu vyetu tunavyo, yani hata tuwezi maliza hata tutoe nyimbo 20. So tunatumia mambo yetu yao. Sasa kama hiyo ambayo unaona pale kwenye video ya sisi ni pale Mawanga, ni mtaa wa Thomas Thompson. Hapo ndo hapo anakaa hiyo mitaa. So tukasema yeah.
Na niliona kabisa kwenye Facebook yake, I think ulikuwa kwenye behind the scenes ile anasema I did a project in my hood finally. You know.
Kabisa, yani hata alikuwa anafurahi sana yani. Yeah.
Ilikuwa rahisi kabisa ile.
Yeah.
Nice kabisa bana, Nakuru to the world. Of course nyota mwenyewe namkubali sana, ni MC Shizi anasema hivyo. Buba Emma toka Ghetto Nax Vegas na genge nzima hapa tuko locked kabisa, voting for juu kwa juu, song of the time kabisa.
Asante MC.
Niko ndani sana, mpe King of the City zangu 5. Keep up the good work, show kubwa kabisa town. Gintes Kabaiza anasema hivyo. Buba toka Ghetto, of course ako locked in na jeshi one more time, anataka juu kwa juu one more time. Buba nimekusoma. Gintes amekuwa kwenye kipindi last Friday, tukapiga naye story juu kwa juu.
Yeah.
I think ni wewe uliniintroduce kwa juu kwa juu nafikiria.
Yeah. Yeah, mwanzo ya nikikumbuka ni mimi niliintroduce mara ya kwanza. Ni nyimbo nzuri.
Nyimbo nzuri yani.
Jintez alifanya hiyo video na Thomas Tomsi, na wakati tulikuwa tunaongea kuiona ni ngoma kubwa, nikaona ni kubwa sana, na mwisho wa siku sina ubinafsi kabisa, nikasema njia nzuri ambayo najua, nikasema nimlete kwako pia asikike kwa watu, ni ngoma kali.
Ni ngoma kali, iliingia kwenye countdown number 20, last week ilikuwa number 7, this week I don't know.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sielewi kabisa. Of course ni mtu ambao mnachekiana, pengine hizo ni moja kati za collaboration ambazo ume line up kama King of the City.
Kwa sasa hivi mwisho wa siku tunasema kila kitu na wakati wake. Iwapo tutapanga na time ikifika tutafanya tu.
Time ikifika itafika. I don't know ma 225 of course ni Fiesta Africa, of course ni 99.0 kama ndo mara ya kwanza unawasha radio. Countdown yetu ndo countdown ndo hapo bana. Nikirudi tutaendelea kuongea lugha moja ya 99.0 Hero Radio ya Fiesta Africa ya M-Pesa na kila kitu ambayo iko town. Of course number 10 right now kwenye countdown ni Matuta, alafu number 9 pia for the first time itakuwa sisi ambao ni rekodi yako hiyo. You know, heshima kwa mtaa Kiro Safi.
Yeah, kitu kubwa, kitu kubwa yani kabisa.
Tutaipiga alafu tutaiongelea zaidi.
Asante.
Ulikuja na Matuta we. Ya hapa pia ni ya hii pia ni ya Anto kapande za Gemuo.
Rubbish.
Anapenda sana hii hapa.
Asante.
Matuta, ladies and gentlemen.